Bwana asifiwe. Haleluya. Kipofu huyu hakuridhika na njia mbadala alizokuwa nazo. Ukiangalia mstari ule wa 35 unaweza ukaona hapo mstari wa 35 na 30 hadi 38, anasema hivi: ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia mkutano unapita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Huyu kipofu hakuridhika na njia alizokuwa nazo, hakuridhika. Naweza kukwambia kwamba haupaswi kuridhika na njia mbadala unazozitumia juu ya tatizo lako. Hakuridhika na njia mbadala, maana njia mbadala ya huyu bwana kazi yake ilikuwa saidia, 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 hata anayemsaidia hamuoni. Saidia wengine, badala ya kumsaidia wanajitoa tena zile zilizokwama. Saidia wengine, akija naye akikutama anakuta imewekwa 10,000, anaichukua anaenda nayo. Saidia, anaweka 100. Hayo ndiyo ilikuwa ni sehemu, ni njia ambayo aliitumia kutatua tatizo lake au kuweka mazingira yake katika hali nzuri kwa tatizo alilokuwa nalo. Lakini kipofu hakuridhika na njia mbadala, hakuridhika na swala la kuomba. Sisi tuna watu hapa wanaomba, yani alishakuwa omba omba, kila siku anaomba, kila siku anaomba, kila siku anaomba, kila siku anaomba. Ana mgonjwa, ana mwanafunzi anasomesha mpaka mwanafunzi anamaliza chuo anaajiriwa, yeye bado ana zile nakala za kutafutia ada. Alishapona likabaki kovu, hilo kovu ndio maelezo, anawaambia humu ndani kuna moto unawaka ndani ya hili kovu. Kwa hiyo natakiwa niende nikarudiwe tena kufanyiwa operation nyingine. Kwa hiyo anatembea kila mahali, akifika anafunua likovu lile, anaonyesha, anaomba hela. Kipofu hakuridhika na njia mbadala alizokuwa anatumia, hakuridhika nazo. Mama, baba, nikukumbushe, hupaswi kuridhika na njia mbadala unazozitumia kwa ajili ya matatizo yako. Lazima ufike mahali ufanye maamuzi kutatua tatizo. Ufanye maamuzi yatakayolifanya tatizo lako lipate majibu. Usiridhike na mazingira ulionayo yanayokuzunguka na vitu ambavyo unaviona mbele yako na unavitumia. Kwa sababu kipofu alikuwa akiomba sadaka na bado hata alipopata sadaka aliendelea kuwa kipofu.